We Samia Suluhu, we huna adabu wewe, we miguu yako imekwenda upande, wewe kichwa kama mbuzi wewe. Samia Suluhu anaweza akawa na upeo mkubwa wa ustahamilivu kama alionao, sababu yananipata lakini na.
Okay, karibu mtazamaji mpendwa kwa MIKEANN'S Reaction. Njoo tuelezane, tuelimishane na pia tuelewane, kwa maana maandiko pia yasema wawili hawawezi tembea pamoja pasipo kuelewana. So popote ambapo unanitazama, naomba tu uwe mgeni wangu ili uweze kutazama video zangu hadi tamati, ili video iweze kwenda viral. Inahitaji vitu vyako vitatu muhimu. Kitu cha kwanza, weza tu like, cha pili subscribe, cha tatu comment kwenye video. So guys, tutaenda moja kwa moja hadi nchi jirani ya Tanzania, na tumeona jinsi mgogoro umekuwa pale, watu wakisema kwamba free Tundu Lissu, we want Tundu Lissu. Tundu Lissu ni mpinzani mkuu wa Mama Samia Suluhu Hassan na yupo ndani kwa madai ya kwamba alikiuka madini ama kanuni za nchi jirani ya Tanzania. But leo hivi nataka nieleze kwamba jinsi Suluhu anajieleza, ni kwa nini watu wanamdharau, ni kwa nini watu hawamsikii, na pia ni kwa nini watu wanafanya vitu ambavyo vinaenda kinyume na matarajio yake. So ikiwa tunanitazama, narudia tena, uweza kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video ili video ikaende viral. Inahitaji comment yako, inahitaji subscriber na inahitaji pia like zako. Shukran, tazama hadi tamati na utakuwa wa baraka zaidi.
Umezungumzia mauaji yaliyotokea Mwanza, lakini kuna mauaji yametokea Mtwara, na kwa taarifa zilizopo ni jeshi lako ndio lililofanya mauaji. Kwa maana hiyo, taarifa niliyonayo ni kwamba sasa jeshi limetengeneza kamati ya kufanya uchunguzi, alafu walete taarifa. Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe. Ndugu zangu wananchi na Watanzania, nimemwelekeza Waziri Mkuu aunde kamati nyingine iende ikafanye uchunguzi wa mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi, alafu watuletee taarifa. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri, nataka jeshi lako lijitafakari, waone kama kinachotokea ndiyo misingi ya jeshi la polisi au vinginevyo. Kwa hiyo tutasubiri, ndugu wananchi, taarifa ya kamati huru itakayoundwa na Waziri Mkuu ituletee taarifa, tulinganishe na ile ya jeshi la polisi na tuone taarifa. Nimerushiwa na nimeisikiliza vizuri sana clip ya Mheshimiwa Slaa wa Chadema na vile vile clip ya yule ndugu Joseph Yona wa Chalinze, wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa. Na yaunganisha haya na maamuzi ya kikao cha tarehe 11 Septemba mwaka huu kilichofanyika au kilichofanywa na chama kimoja cha siasa kule Ngulelo mkoani Arusha. Kikao ambacho kimeazimia kuwatumia na kuwachochea vijana kwa kuzusha tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ili washindwe kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini nashukuru katika kikao hicho hicho mkutano ulibaini na ulitambua kwamba nchi hii ya Tanzania ina intelijensia kubwa na kwamba walipeana onyo wanapofanya mipango yao miovu watumie vyema fursa walioipata kwenye R4 ili mipango ile waseme tumeruhusiwa, falsafa ya R4 imeturuhusu, kwa hiyo wanafanya mipango yao miovu huko. Lakini nawashukuru kwamba wametambua nchi hii ina intelijensia kubwa, na ushahidi ni kwamba yote yaliyosemwa kule mimi ninayo. Huo ndio ubora wa. Nimepata salamu, wanasema tutakubali tu kukaa na serikali ikiwa watafanya moja, watafanya mbili, watafanya tatu. Serikali hii si ya kuamrishwa Wala kupewa maelekezo. Tumewataka wenzetu tuzungumze, waje kwenye meza tuzungumze. Na nimepata salamu za wengine wanaowapa nguvu. Hakuna mazungumzo mpaka mumwachie huyu, mufanye hili, mufanye hili. Hiyo inatokea ndani ya nyumba tu. Ndani ya nyumba tu. Baba ukishamkera mama, ukimrudia jioni akwambia sitaki mpaka ufanye hili na hili. Na utafanya ili maridhiano yaende. Uongo kweli? Sasa serikali haipewi masharti hayo. Serikali haipewi masharti hayo. Labda serikali ya wanafunzi kwa walimu wao, hilo linakuwa. Serikali ya wanafunzi hamtapata hili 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 mpaka mfanye hivi, wanafunzi watafanya. Lakini sovereign state yenye kujielewa na kuendesha mambo yake. Kama ni Watanzania wa kweli na wanaumwa na Watanzania kama wanavyosema. Maana mara nyingi wanasema, oh, tunasema kwa ajili ya wananchi. Unajiuliza wepi? Wepi? Kama kwa ajili ya wananchi, wananchi walishasema, walishatoa maamuzi. Wameipa CCM 97%. Hayo ndio maamuzi ya wananchi. Wananchi wanaowasemea wao wepi? Alafu wanahoji kwa nini 97%? Kwa nini isiwe? Waswahili wanasema paukwa pakawa. Wao hawakuwepo, na wale 16 waliokuwepo ni wadogo sana. Wao ambao wangetingisha CCM hawakuwepo. Hakukuwa na Chadema, hakukuwa na ACT, ndio ambao tungekwenda nao. Na sisi tulijitayarisha kwamba tunakwenda kupambana na vyama vyenzetu vikubwa. Hawakuwepo. Mwananchi afanyeje? Tunataka kuambia hata hawa wafuasi wao walipigia Chama cha Mapinduzi. Walipigia Chama cha Mapinduzi. Wale wanaohoji kwa nini 97%, hiyo ndio kilichotokea. Ni 97% ya waliopiga kura, sio ya Watanzania wote. Ya waliopiga kura ni 97%. Kazi imefanyika, kampeni imefanyika na watu wameelewa, wamepiga kura. Na Mungu ni mkubwa kwamba lile balaa lao walilianza saa 5 sijui 6, watu walishajipeleka mapema asubuhi. Wakapiga kura wakaondoka. Mungu ni mkubwa. Hasa kwenye miji hawakufanya nje huko wanakaa, oh, Tanzania ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, halafu ndiyo itakuwa hivi. Who are you? Niwaulize ndugu zangu, niwaulize, kwao hayatokei? Kwao hayatokei? Tumenyanyua sauti sisi kusema ya kwao. Wanadhania bado wao ni masters wetu, ni wakoloni kwetu. Kitu gani? Ni fedha chache wanayotugaia. Ni fedha chache wanayotugaia. Na fedha yenyewe sasa hivi haipo. Tunafanya biashara wao wapate na sisi tupate. Ndipo tunaposimamia. Nataka niwaambie, Tanzania oye! Haya, tukae ndugu zangu. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, kawaida mwanamke mzuri ndio anayepiganiwa. Uongo kweli? Utakuta watu wanafokeana, wanapigana, wana nini, ukicheki majana dume mawili matatu yanapigana, katikati kuna mwanamke mzuri. Sasa nchi yetu hii Alhamdulillah, Mungu katuumba vizuri, katuumba vizuri sana, katuweka pahali pazuri sana. Kama ninavyowaambia, Tanzania ni lango la kuingia.
Okay, shukran mtazamaji, na nafikiri pia umeweza kutazama video na umeweza kutazama kile ambacho kinajiri kwa nchi jirani. Guys, tarehe 7 mwezi wa 7 ambapo zimepita siku takriban siku 2, na umeona jinsi nchi jirani imekuwa na machafuko wakidai ya kwamba they need Tundu Lissu. Na mimi najiuliza tu maswali, nini inaendelea hasa kwa hizi nchi tatu na zote ni nchi jirani? Kwa sababu ukiangalia kile ambacho kinajiri Tanzania ni same same thing ambacho kinajiri Uganda, ni same same thing ambacho kinajiri Kenya. So hizi nchi jirani ambazo ni Kenya, Tanzania na Uganda, they have something in common. They do things like, I can say that they have similarity. And one thing that I want to tell you is that Gen Z wa Kenya inasemekana au ndio walimu. Kisha Tanzania wapo, Uganda wapo. But ukiangalia utaona ya kwamba hawa Gen Z wa hizi nchi tatu hawakubaliani na matakwa ya viongozi wao, hasa kiongozi mkuu ambaye ni rais wa nchi, kwa sababu Samia amekataa ya kwamba hataweza kukubaliana na matakwa ya hawa vijana, na wanasema ya kwamba watahakikisha ya kwamba Tundu Lissu ameweza kutoka ndani, kwa sababu Tundu Lissu alishikwa, na si ati ameshikwa leo ama jana, la hasha. Tundu Lissu alishikwa kitambo, iwapo takriban miezi kadhaa zimepita. Na jambo lingine ni kwamba alishikwa kwa kuweza kusukuma hiyo chama chake ama hicho chama chake cha Chadema kuhakikisha kwamba kimeweza kuungana na kimeweza kuwa na nia moja kumpeleka Samia nyumbani. And that's why utaona ya kwamba Samia anang'ang'ana zaidi kuhakikisha kwamba amerejesha ule uhusiano uliokuwepo bora baina yake na baina ya, but yote ambayo anaisema inakuwa rejected na kikundi cha Gen Z kwa sababu wamekataa, wanasema ya kwamba lazima Tundu Lissu aachiliwe, na si Gen Z tu peke yake, by the way, umeona mpaka vikundi tofauti tofauti na chama cha Chadema pia kiko against kushikwa kwake Tundu Lissu, na inasemekana ya kwamba Tundu Lissu aweze kuachiliwa. Kuna maneno nimeanza nayo ninaposema ya kwamba kuna kitu ambayo ni similar inaendelea. Ukiangalia Uganda, Besigye bado yuko ndani hadi wa sasa na pia ni mpinzani, unaona. But sasa the best thing is that Kenya sidhani kama hicho kitu kinaweza fanyika kwa sababu Kenya kuna ugatuzi na kuna pia katiba ambayo inaruhusu vyama vingi, na katiba ina favor ama ina protect mpinzani, na that's why utaona kwamba Kenya vitu vinaendelea tu, lakini mpinzani hashikwi ama hadhulumiwi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu katiba inaruhusu mpinzani afanye kampeni zake, mpinzani aweze kufanya nini, kupigania haki za Wakenya. That's why na ndiposa utaona kwamba chochote ambacho kinafanyika, all in all, Kenya bado wapo, kila mmoja anafanya ziara zake, but hizi country mbili, Uganda na Tanzania, utakubaliana nami kwamba unapofanya kitu kama hicho, kwa hakika jua tu ya kwamba waweza shikwa ama waweza fungwa kwa vyovyote vile. Na Gen Z kwa maeneo hayo yamekataa ya kwamba ni lazima waweze kuachilia Tundu Lissu. So ni yapi yataendelea ama ni lipi litaweza kujiri? Nitakuletea habari ama uchambuzi rasmi kwa wakati mwingine. Shukran kwa kunitazama.